Naam, kukosea kokote ambako wanadamu tunakosea, si kana kwamba hatuna namna ya kufanya sawasawa. Namna ya kufanya vizuri tunayo, ila isipokuwa ni kwamba tumeamua sisi wenyewe tusifanye vizuri. Raiti kama tungeifanya Biblia kuwa mshauri wetu, kuwa msemaji wetu wa mwisho, hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye angekosea. Wanadamu tunakosea, tunafanya vibaya, hata katika mazingira ambayo kweli ulidhamiria kwamba usikosee, ila unajikuta unakosea. Sasa pale inakuwa shida si kana kwamba pengine shetani amekuzidi nguvu, hapana. Shida inakuwa ni kwamba kuna njia fulani ambayo ulipaswa uipitie, ila wewe mwenyewe umeamua kutokutilia maanani kuifata hiyo njia. Hii Biblia popote ambapo unaweza ukaifungulia, popote ambapo inaweza ikafunguka kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, ni kwamba hapo mahali ukiamua kupasoma, lazima utakutana na kisa fulani chenye kufundisha. Aidha ni cha mtu aliyewahi kufanya vizuri au ni cha mtu aliyewahi kufanya vibaya. Kwa pale mahali lazima kuwepo na fundisho popote ambapo Biblia inaweza ikafungukia, popote. Yaani popote, fungua kwa bahati mbaya ukiwa umefumba macho. Alafu fungua soma, utakutana na kisa fulani chenye mafundisho mazuri sana ambayo yanaweza kukujenga kwa namna moja ama nyingine. Sasa Biblia hatujaifanya kuwa mshauri wetu, hatujaifanya kuwa msemaji wetu wa mwisho, ila tumeifanya kuwa kitu cha nyongeza kidogo sana, yani ni minor, haina maana sana. Na ndio maana unakuta mtu anaanza siku na simu na anamaliza siku na simu, kwa lugha ya kwamba anavyoamka tu jambo la kwanza anapapasa simu yake iko wapi. Na usingizi unapomchukua dakika ya mwisho, unamchukua usingizi akiwa na simu mkononi, ila hawi na Biblia mkononi, wala hafungui siku na Biblia mkononi. Kwa sababu kama wanadamu tungekuwa tunakutwa dakika ya mwisho unasinzia, ulikuwa unasoma andiko fulani, ninaamini hata ndoto zako, mawazo yako utakapokuwa usingizini yatakuwa ni hilo hilo ambalo umeshinda nalo. Lakini sasa kwa sababu unakuta tunafunga simu, amini tunafunga siku tukiwa na simu mkononi, kwa unakuta tunaharibikiwa mara mbili yake. Sina maana ya kwamba simu ni mbaya, ila simu ni mbaya ikitumiwa vibaya na simu ni nzuri ikitumiwa vizuri. Sasa kipande kikubwa, asilimia 90 ya tunaotumia simu, tunatumia simu vibaya, hatutumii simu vizuri. Kwa sababu ukijiuliza kwamba katika siku nzima umeweka aidha ni MB zako, hizo MB mpaka zinaisha dakika ya mwisho, kipi ambacho unaweza ukamwelezea mtu kwamba nimefaidika na jambo hili na hili na hili? Lakini kiuhalisia kama tungekuwa tunashinda na Biblia, muda ambao tungeshinda na simu, tugeuzie tushinde na Biblia, naamini kwamba tungekuwa ni watu fulani wenye maadili mazuri sana. Tungekuwa ni watu fulani ambao kukosea isingekuwa ni jambo ambalo ni la kawaida, yani ingekuwa ni vigumu sana kukosea. Ila kwa sababu hatujaifanya Biblia kuwa mshauri, hatujaifanya Biblia kuwa msemaji wa mwisho, na ndo maana tunajikuta tunakosea mara kwa mara, hata katika mazingira ambayo hatukupenda tufanye hivyo. Sasa nasoma kisa kimoja hapa kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 7, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 hivi. Anasema kwamba mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya. Sasa maandiko anasema ya kwamba tuzishike amri na sheria za Mungu kama mboni ya jicho lako, ama kama mboni ya jicho langu. Kwa lugha rahisi ni kwamba vile ambavyo unaweza ukalinda jicho lako pale ambapo unaona kuna kitu kinavizia kuingia kwenye jicho. Mtu akipeleka kidole kwenye jicho lako ni mwepesi sana wa kufumba macho ili kile kitu kisikudhuru. Sasa Mungu ametolea mfano akasema kwamba tungezishika amri zake, tungezitunza kwa staili hiyo, kwamba tunatunza sana tusije tukaharibikiwa, tunazingatia maelekezo ili tusije tukaharibu mahali, mithili ya vile ambavyo tunalinda jicho pale ambapo tunapoona kuna kitu chaweza kuleta madhara.
Sasa tungekuwa na heri zaidi kama tungekuwa tunaishi maisha ya aina hiyo. Anasema ya kwamba tuziandike amri katika vibao vya mioyo, yani mahali ambapo yani ni pa kufikia tu, wazo ni hilo hilo. Nakuta yani ukishaziandika zile amri kwenye kibao cha moyo, kwa maana ya kwamba ziwe ni kumbukumbu za wakati wote, kiwe ni kitu ambacho utakifikiria wakati wote. Unapoamshwa usingizini usiku wa manane, unapokurupushwa, jambo la kwanza mawazo yako yako pale. Sasa vile ndivyo ambavyo Mungu amesema tuzishike amri zake na sheria zake kwa namna hiyo. Anasema ya kwamba tumuite hekima, wewe ndiye umbu langu, wewe ndiye dada yangu, na muite ufahamu ndo ndugu yako mwanamke. Kwa maana ya kwamba wafanye hao kuwa marafiki zako, kuwa kiburudisho chako, ziwe tafakari zako, wawe ndo wenye kukufariji wakati wote. Anaendelea mbele, anasema kwamba hao ndio walio na dhamana ya kukulinda na mgeni malaya, walio na dhamana ya kukulinda na udanganyifu wa aina yoyote. Ila sasa kwa sababu hatujamfanya hekima kuwa umbu, hatujamfanya ufahamu kuwa dada yetu, kwa tunajikuta kwamba hatuna mshauri, hatuna yule ambaye angeweza kutuambia kwamba tusiingie mahali fulani pana hatari. Kwa tunajikuta kwamba tunadanganyika kirahisi, tunaingia katika namna ambazo zaweza kuleta madhara kirahisi, kwa sababu hatujaifanya Biblia kuwa mshauri wetu. Tunashinda na simu muda mwingi, ila hatushindi na Biblia muda mwingi. Kwa najikuta kwamba hata muda wa kusoma Biblia kwa siku nakuta mtu hana hata nusu saa hana, ila muda wa kushika simu masaa 10, masaa mangapi anao. Kwa sehemu kubwa nakuta kwamba tumeshakuwa waathirika wa kutumia simu, ila sio waathirika wa kutumia Biblia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa linaleta hatari sana, hasa kwa mtu anayeitwa ni Mkristo. Ni kitu ambacho kinahitaji kujitafakari sana na kuangalia namna nyingine, mbadala mwingine wa kuishi kwa kuifanya Biblia kuwa mshauri wa karibu.